Akizungumza na waandishi wa habari, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema mtambo huo mpya unaojulikana kifupi kama EDXRF umenunuliwa kwa dola za Kimarekani 46,266 sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 101,785,200. Amesema mtambo huo umesimikwa katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ambapo mtambo huo utakuwa suluhisho kwa wizara, idara na taasisi zake na kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa dhahabu na madini ambao walihitaji kujua ubora wa usalama wa bidhaa zao.
Mtambo huu wa EDXRF utatumika kupima sampuli za mafuta ya kula, kuangalia kiwango cha madini ya fosforasi kwenye chakula, kwenye dawa, vipodozi na malighafi zinazoingia nchini na kutumika, lakini vile vile kujua viwango vya madini kwa maana ya metals kwa ajili ya kuzishauri mamlaka nyingine ziweze kuwashauri wadau na kuchukua hatua mbalimbali zinazoweza kuleta maamuzi ambayo ni stahiki.
Profesa Manyele amesema pia mtambo huo utatumika kuangalia bidhaa za mbao ili kubaini kiwango cha kemikali zilizoko katika madini zinazotumika kutibu mbao na magogo na kutengeneza bidhaa, pamoja na kupima sampuli za mafuta ya kupikia chakula, dawa, vipodozi na malighafi zake.
Lakini vile vile mtambo unatumia muda mfupi kutoa matokeo. Zinaweza kuchunguzwa sampuli 6 kwa mpigo, na katika muda mfupi majibu yatatolewa na yanaprintiwa kwa kutumia kompyuta. Gharama za uchunguzi zitakuwa chini na nafuu, lakini vile vile mtambo huchapisha matokeo kupitia kompyuta na taarifa vile vile hutunzwa kwenye hard drive ya kompyuta hiyo.
Nikiripoti Edward Luswaga wa ZBC.